Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu sana kwenye chaneli yetu hii ambapo tunaongea kuhusiana na mambo yanayotuhusu watu weusi, hasa hasa wa Afrika. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Je, mzee au Rais Paul Kagame wa Rwanda kufanya mabadiliko kwenye idara ya jeshi la Rwanda ni kuwa ameogopa mapinduzi yanayotokea Afrika Magharibi, na pengine yeye pia akaamua kujihami au ni nini? Ni swali ambalo watu wamekuwa wakiongea hivyo na wamekuwa wakiulizana kuwa mzee Paul Kagame kufanya mabadiliko kwenye jeshi, je, ni anaogopa mapinduzi au ni nini? Lakini swala hili sio Kagame tu amelifanya, hata rais wa Cameroon Paul Biya naye amelifanya hivyo. Okay, na mimi nikaona ni vyema sasa nije tujaribu kuongea, tujaribu kuyaona haya mambo na tujaribu kufanya hivyo. Kwanza tuweze kujua kwa aina ya kiongozi kama Paul Kagame hakuna mtu wa kumpindua. Nataka unielewe vizuri hapa. Kwa aina ya kiongozi kama Paul Kagame hakuna mtu wa kuweza kumpindua Paul Kagame. Yaani mabadiliko aliyoyafanya kwenye jeshi ni mabadiliko ambayo ameyafanya, huaga anafanya hivyo. Hajafanya mabadiliko ili kuogopa kupinduliwa. Kwa sababu kwa aina ya kiongozi wa Paul Kagame sio mtu wa kumpindua, sijui nani atampindua, kwa sababu Kagame katika idara ya ujasusi duniani, naweza nikakwambia hivyo, duniani katika idara ya ujasusi duniani kuna operation moja ndugu yangu aliwahi kuiandika hapa na tuliwahi kuitoa, lakini kule kwenye IBM channel, ilikuwa inaitwa Operation Ikumu. Ilikuwa ni operation ya kumsaka bwana mmoja alikuwa anaitwa Paul Rusesabagina, ambaye Paul Rusesabagina alikuwa ni mtu ambaye kwenye ile vita ya mauaji ya kimbali ya Rwanda ile 1994, Paul Rusesabagina anaaminika, kwa sababu yeye ni Mtusi, anaaminika kuwa aliwasaidia Wahutu sana. Ile kuna movie moja wamewahi kuitoa inaitwa Hoteli Rwanda, kama umewahi kuiona. Ile Hoteli Rwanda ilikuwa inamzungumzia Paul Rusesabagina. Maana yake kuwa aliwasaidia Wahutu kwa sababu ile vita ilikuwa kati ya Wahutu na Watusi, wakawa wanauana. Kwa hiyo unaona vitu vya namna hiyo, lakini hasa inaaminika kuwa huyu aliwasaidia wale watu na nini na hivyo, mpaka wakatoa movie na nini, akachukuliwa kuwa ni shujaa, na ushujaa wake huyu Paul Rusesabagina mpaka yeye alihamiaga Marekani, akawa raia wa Marekani. Lakini akiwa Marekani akaanza kumkosoa Paul Kagame kuwa Paul Kagame, utawala wa Paul Kagame ni utawala wa kidikteta, huyu Paul Rusesabagina. Wakati Kagame naye alimpaga sifa zake huyu bwana, sasa kweli alifanya kitu cha kishujaa na hivyo na hivyo. Baadaye akaanza kumkosoa Paul Kagame kuwa Paul Kagame 1 2 3 na hivi na hivi na hivi. Na ndipo hapo sasa ikaanzishwa operation Ikumu, kwa sababu hii intelijensia ya Rwanda walipofuatilia vizuri wakaja wakagundua Paul Rusesabagina ana mawasiliano na waasi wa Kongo. Paul Rusesabagina. Na uwezo ukaamini yule bwana walimtaiti wakamweka, lakini operation namna alivyoiendesha, I say Rwanda ni nchi bora sana kwa ujasusi duniani. Kwa Afrika ni namba 1 Rwanda. Achana na nchi zingine ambazo eti mausalama wa taifa hizo nchi wako na wao kwenye vyama vya kisiasa. Achana na huko, tunaongelea Rwanda hapa. Kwa hiyo sasa nachotaka kukuambia ni nini? Kwa sababu nataka kukuonyesha kuwa kwa aina ya kiongozi, kwa sababu Kagame ni jasusi wa hatari. Paul Kagame ni jasusi wa hatari yule mzee. Hakuna mtu wa kuweza kumpindua kijinga kijinga. Yaani katika kulijibu hilo, sio kuwa mzee Kagame anaogopa mapinduzi. Hakuna, hajatokea mtu wa kuweza kumpindua ndani ya Rwanda. Kwa namna Kagame alivyo, yule jamaa ni mwamba. Weka mambo mengine pembeni, kila mtu ana mazuri yake na kila mtu ana mabaya yake. Lakini katika hili Kagame ni mwamba, ambapo sasa Afrika inahitaji viongozi wa aina hii. Okay, tangu mwaka 1994 watu wa Rwanda hususan Watusi wanamuona Kagame ni shujaa.
Naomba unielewe vizuri, kwa sababu mtu mwingine naweza nikaongea hivi kwa sababu kuna vitu anavyovijua huko akasema, wewe kwa nini unamsifia huyu? Kwa sababu sasa hivi wazungu, angalia, wazungu ni wanafiki. Eti sasa hivi wanamuita a good dictator. Kagame wanamuita a good dictator. Wazungu hao wanafiki kweli kweli. Lakini kwa aina ya Afrika namna tunavyoenda inahitaji viongozi madikteta kama hao. Kama kweli Paul Kagame ni dikteta. Na huku tunaambiwaga ni madikteta kwa sababu hakuna demokrasia. Na ukweli ukiangalia nchini Rwanda hakuna demokrasia. Hii demokrasia ya manyang'ao ambayo nyinyi mnaiona kuwa ni demokrasia. Kwa nini hakuna demokrasia nchini Rwanda? Kwa sababu Paul Kagame anajua demokrasia ndiyo iliyotufikisha nchi kuwa masikini. Lakini ukiangalia Rwanda, Rwanda sio masikini. Nikwambie ukweli, Rwanda ni taifa dogo, lakini Rwanda sio masikini kwa mambo ambayo Paul Kagame ameifanyia Rwanda. Sawa, uwezo ukakubalika na kila mtu, nafikiri hilo mnalielewa. Wakati sisi huku tunamkubali sana Magufuli. Tunamkubali sana kuwa Magufuli alikuwa ni mwamba. Kuna watu mmewasikia hata baada ya kufa bado wanapigana naye. Yaani Magufuli wa watu huyu, mzalendo huyu wa kweli wa Afrika, ameondoka, ameshaondoka, ameenda kupumzika kwa baba, bado kuna watu wanapigana na kung'ang'ana na maiti ya Magufuli. Kwa hiyo sio kila mtu atakuona wewe ni mwema, sio kila mtu atakuona wewe ni mzuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anamuona Kagame kwa upande mwingine, it's okay. Lakini kwa watu wa Rwanda wao wanamuona Kagame ni shujaa. Ni kama hapa kwa mzee wetu mzee Museveni. Mzee Museveni hapa, kuna vijana wanatokea tokea hawa. Vijana ambao wakati mzee Museveni anapigana kule msituni kutengeneza amani ya taifa la Uganda, vijana walikuwa hawajazaliwa hawa. Lakini mzee Museveni anakuja anaapishwa kama rais mwaka 1986. Huyu kijana anayejiita Bobi Wine huyu, yeye alikuwa na miaka 4 tu. Yaani hajui ni nini kinachoendelea. Na mzee Museveni ameingia msituni akapigana kwa sababu Uganda ilikuwa haikaliki. Lakini yeye hajui kijana. Leo hii kijana anakuja anasema eti mzee Museveni ni dikteta, hakuna demokrasia Uganda. Mzee Museveni amekaa muda mrefu Uganda. Kumbuka aliyesustain amani ya Uganda ni mzee Museveni. Ndio maana wale wazee waliokuwepo wakati ule huwaambii chochote kuhusiana na Museveni. Uganda pale kulikuwa kiongozi anakaa madarakani miezi mitatu amepinduliwa. Anakaa ni vita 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 vita. Unakula vita, unakunywa maji vita, unalala vita, unaoga vita, unaoa vita, yani ilikuwa ni, lakini ameweza kusustain amani ya Uganda mpaka hapo ilipofikia mzee Museveni. Ndio maana wale wazee wanasema Museveni aheshimiwe. Na Museveni huyu sasa ametufurahisha kweli kweli watu weusi. Museveni huyu maana amekataa ushoga na amekataa mambo hayo ya ndugu zenu hao manyang'au hao nyinyi mnaowapenda. Hao wazungu, amekataa mambo yao. Sasa ndivyo ninavyoongelea hivyo. Kwa hiyo mzee Kagame anaweza akawa ni mbaya kwa watu wengine, lakini kwa watu wa Rwanda hawamchukulii mzee Kagame kama ni mbaya. Sasa na juzi hapa amefanya, tumeona amefanya mabadiliko kwenye taifa ili ambalo ni taifa la Rwanda kwenye mabadiliko, amefanya mabadiliko katika idara ya jeshi. Baadhi ya nini? Maana hii taarifa waliposti nani hawa DW walikuwa wanasema rais wa Rwanda Paul Kagame Jumatano amefanya mabadiliko makubwa katika idara ya jeshi kwa kuwafukuza kazi makamanda wakuu wa kijeshi wa vyeo vya jenerali. Sasa ndipo hapa swali likaja, kwa sababu tunaona huku mfano kama Niger aliyepindua ni general, aliyepindua tena huku Gaboni ni general yule anaitwa Brice Nguema, lakini huyu wa Niger anaitwa Abdourahamane Tchiani. Na watu hivyo wanaona kuwa labda na yeye mzee Kagame amesoma gepo akaona na mimi hapa nisije nikapinduliwa, akaamua kuwabadilisha. Ndio maana nakuambia kwa aina ya kiongozi kama mzee Kagame hakuna wa kumpindua. Yaani kwa namna alivyo ana intelijensia ya hatari. Ukiwa unawaza kumpindua utakuwa umepinduliwa kabla hujampindua. Intelijensia ya mzee Kagame, na ndio intelijensia bora barani Afrika. Lakini kwa mambo makubwa ambayo mzee Kagame amewafanyia watu wa Rwanda, kwa sababu kwa amani, kwa sababu kumbuke yale mauaji ya kimbali yalipotokea ndio ilikawa ni mwisho wa hayo mauaji. Na ungekuwepo au ungewasikiliza watu wanaosimulia yale mauaji yalivyokuwa, watu wa Rwanda wale wazee wale waliokuwepo wakati hiyo 1994 wanamuona mzee Kagame ni shujaa.
Achana na vitu vingine, lakini wanamuona mzee Kagame ni shujaa kwa sababu ya kusustain hiyo amani ya hapo Rwanda hapo, kwa sababu Rwanda kulikuwa ni hivyo. Sasa watu wengine unajua wakuwa wanasema mna mbona ikionekana umemkosoa basi wewe unapotea tu jumla. Hata ungekuwa ni wewe ni kiongozi. Kuna mtu mmoja aliwahi kuambiwa hivi, yeye wakati anataka kuingia madarakani ilikuwa ni mtoto wa mfalme. Sasa akawa anamkosoa baba yake kwa kuua watu. Na akawa sasa baba kwa nini anaua watu, uongozi wa namna gani na hivi na hivi. Unajua ulichomwambia, ulimwambia ni kwa sababu haujakaa kwenye hicho kiti. Lakini ukikaa kwenye hicho kiti utakuja kugundua kuwa kuna watu ambao wanatishia usalama wa taifa lako. Marekani wana usemi mmoja mzuri sana. CIA wana usemi mmoja mzuri sana. Wanasema kuliko umchafue mfalme, kuliko umchafue kiongozi, tuko tayari sisi mikono yetu ichafuke damu ili kiongozi akae yuko salama. Hayo ni mambo yapo tu kwa kiongozi yeyote ambaye ana makusudio mema na taifa lake. Hauwezi ukawa unakosoa kosoa. Ndio maana watu wananiambiaga, wewe mwalimu unaonekana kama una element za udikteta. Ni ukweli kabisa. Kwa sababu bila udikteta, hii demokrasia mnayoita demokrasia ndio imetufikisha hapa Afrika. Hatuwezi kupiga maendeleo, hatuna maendeleo kabisa. Nenda kaangalia mataifa yaliyopiga hatua. Nenda kama Korea Kaskazini, taifa limepiga hatua mpaka wanatengeneza ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Kombora linaloweza kutoka bara moja likaenda kupiga bara lingine. Lakini hamna demokrasia pale. Nenda kaangalie Urusi kwa mtaalamu Vladimir Putin. Wataalamu wa wakina nani hawa? Medvedev. Wataalamu hao wakina Sergei Shoigu. Wataalamu hao wakina Maria Zakharova, yule mwanadada yule. Siku moja Mpoki Buya anasema wale hawafugi ndevu. Alafu akawa ananiuliza anasema unamuona Dmitry Medvedev ana ndevu? Nikamwambia hapana. Unamuona Vladimir Putin ana ndevu? Hapana. Akaniuliza unamuona yule mwanamama Maria Zakharova ana ndevu? Nikamuuliza kwani mwanamama anaotaje ndevu sasa? Akasema kumbe nilisahau. Umeona? Lakini wale ni wataalamu kwa sababu ni taifa lile wewe ukianza kuangalia, kwa sababu hii demokrasia ni mfumo wa kimagharibi wa kuweza kuwatawala watu wengine, ndio maana ya demokrasia. Kwa hiyo leo hii ukiangalia hapo Rwanda hapo, sio demokrasia ile ile ya wale watu wa magharibi, kwa sababu Magufuli aliwahi kuongea, alisema wanatulalamikia kuhusiana na demokrasia, lakini demokrasia tunayoitaka ni watu wawe na madawa, hospitali ziwe na madawa, watu wawe na maji safi na salama, watu wawe na umeme wa uhakika, watu wawe na barabara nzuri, watu kuwe na maendeleo, vyakula vishuke bei na maisha yasiwe juu, mafuta yashuke bei. Ndio jamani, ni kauli za Magufuli hizi. Umeme bei iwe chini, ndicho hicho kiongea. Sasa hiyo ndio demokrasia ya kweli. Lakini unaita demokrasia watu hawana umeme wa uhakika, unaita demokrasia watu hawana maji ya uhakika, unaita demokrasia watu hawana barabara nzuri, unaita demokrasia elimu hovyo hovyo, unaita demokrasia vitu vimepanda juu bei. Hiki kitu Magufuli alikuwa amekikataa, ndicho kinachotutesa Afrika. Afrika hii ndicho kinachotutesa. Sasa ukienda pale kwa mtaalamu pale Paul Kagame pale, huyu mzee huyu, mimi bana sijui nikoje, mtanisamee tu. Mimi napendaga viongozi madikteta dikteta aina hiyo, kama hawa wakina Putin hivi, wale wakina Kim Jong Un, wakina Xi Jinping wale, hawa kama wakina Kagame hivi. Umeona yani mambo yanaenda, lakini ndivyo, kwa sababu Rwanda mzee Kagame ameijenga ni baraa. Lakini kikubwa, ukiwa umeshiba ugali wa maharage, umeshushia na sado moja ya maji, ndio unaweza ukaongea demokrasia, hamna demokrasia. Lakini ndugu yangu, swala la amani ni swala la muhimu sana. Kukiwa na kiongozi anaweza kutunza amani. Ndugu zangu, ni mauaji ya kimbali ya Rwanda yalikuwa ni mauaji ya kinyama, haujawahi kuona. Aliwahi kusimulia bwana mmoja, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, alitorokaga kwenye hayo mauaji. Alitokaga, yuko huku Tanzania, sintamtaja jina hapa. Alikuwa anasimulia, anasema hivi, wakati wa yale mauaji yale, kwa sababu yeye ni Mtusi huyu bwana, lakini sasa hawa wengine walikuwa ni ile kabila nyingine. Sasa akawa anasimulia hivi, anasema wale wauaji walikuja kwa sababu wao walikuwa na maisha mazuri tu, na huyu bwana alikuwa na fedha.
Kwenye yale mauaji yale alikuwa na fedha. Sasa walipokuja wale wauaji wakamuuliza, unataka ufe kifo cha mateso au ufe kifo cha luxury? Hivi kifo, kuna kifo cha mateso na kifo cha luxury. Kufa si ni kufa. Lakini wao walichokuwa wanasema, kumbe mtu akitaka kufa kifo ambacho ni luxury ananunua risasi. Kwa unanunua, unalipia risasi, upigwe risasi ufe. Lakini kifo cha mateso utakatwakatwa mapanga. Anasema yule bwana yeye akanunua risasi 4 kwa ajili yake, baba yake, mama yake na dada yake. Lakini wale jamaa walipopokea fedha wakasema, wewe muhuni wewe, hatuwezi sisi tuka nini tukafanya nini sisi tukakuuzia risasi zetu. Anasema alishuhudia wazazi wake wakikatwa katwa mapanga. Yule bwana akianza kusimulia mpaka analia. Yule bwana ni Mtusi huyo bwana, lakini yuko huku Tanzania muda mrefu sana, kwa akawa anasimulia kwa namna hiyo. Sasa unaweza ukaona, lakini ile amani sasa, ile watu kuuana na nini, ni mzee Kagame huyu sasa, baada ya kuwa ameingia akasustain ile amani ya pale Rwanda. Sasa pale Rwanda usikii tena kuna mauaji tena ya kimbali, sijui watu wanauana uana, sijui nini na nini. Anaweza akawa ni mbaya kwa watu wengine, lakini watu wa Rwanda hawamuoni mzee Kagame kama ni dikteta kama watu wanavyoongea. Kwa watu wa Rwanda ni mtu mwema kwao kutokana na mambo ambayo anawafanyia taifa la Rwanda. Ni kama mzee wetu hapa Burundi, mzee wetu mzee Nkurunziza. Mzee Nkurunziza alikuwa anaonekana kwa watu wengine ni kama dikteta fulani hivi, lakini kwa watu wa Burundi alikuwa ni mkombozi, kwa sababu Burundi na yenyewe ilikuwa imepitia mauaji ya kimbali ya aina mbalimbali kutokea mwaka 1960 pale walipompindua hawa watu wa magharibi hao walipompindua mzalendo wa kweli ambaye alikuwa anataka kuunganisha Rwanda na Tanzania wakiwa wanaongea na Mwalimu Nyerere, alikuwa anaitwa Louis Rwagasore, ambaye huyu bwana yeye alikuwa ni mtaalamu, aliyekuwa ni mtoto wa mfalme, alikuwa ndiye waziri mkuu wa kwanza wa taifa la Rwanda, Louis Rwagasore. Baada ya hapo wakaja wakina Michael Micombero, pindua, wakamuua yule bwana baada ya wiki mbili. Akaja Michael Micombero, wakaja wengine wakina sijui nani huku nani nani, mpaka inakuja 2005 huyu Pierre Nkurunziza anatoka msituni anakuja pale, ndo akasustain amani ya Burundi, taifa la Burundi likatulia, kukawa hakuna mauaji. 2010 tena akagombea akaingia. 2015 mzee Nkurunziza akasema no, ile ya kwanza ambayo mimi nilikuwa nimeingia, nilikuwa nimetokea msituni, kwa natakiwa mnipigie kura. Wakaanzisha fujo. Fujo hiyo hiyo, kuna general mmoja pale anaitwa Godfrey Niyombare. Godfrey Niyombare akataka kumpindua nani? Kumpindua mzee Nkurunziza. Lakini tunashukuru Mungu yale mambo yalienda vizuri yakaisha mpaka mzee Nkurunziza alipopumzika kwa amani. Sasa watu wa Burundi walikuwa wanamuona Nkurunziza ni shujaa wao. Pasina kujali kuna watu walikuwa wanamkosoa sana Nkurunziza. Hata mataifa ya magharibi walikuwa wanamkosoa sana Nkurunziza. Ndio maana kuna taarifa nyingi ulikuwa hauzipati, mambo aliyoifanyia Burundi huyu mzee Nkurunziza ulikuwa hauyaoni, huyasikii pale hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu Nkurunziza aliwapiga pini. Kwa ndivyo hivyo sasa kwa nani? Kwa mzee nani? Mzee Kagame. Kwa mzee Kagame hajabadilisha watu kwa kuogopa mapinduzi. Hakuna mtu hata mmoja wa kuweza kumpindua mzee Kagame. Kwa intelijensia alionayo ni jasusi wa hatari yule mzee. Alafu ni mwanajeshi. Usisahau hilo. Wanaopinduliwa huku wao wengine wengine hao ndo wao wako na utajua we mwenyewe huku. Sasa kuna mambo kadha wa kadha hapa, naomba nikutajie mawili matatu ujue mambo ambayo mzee Kagame ameifanyia Rwanda. Jambo la kwanza kabisa, mzee Kagame ameijenga Rwanda ndio mji wa kwanza kwa usafi Afrika. Na ndio mji umepangiliwa, ndio mji umejengewa vizuri sana Rwanda. Kuna ndugu yangu mmoja alienda Rwanda juzi juzi hapa, anakuambia ile ukiingia tu Rwanda hivi wifi ni free mpaka kwenye vile vibanda vya kusubiria nini, kusubiria magari, wakati wasubiri gari, yani wewe una peruzi tu internet, wifi free hapo Rwanda. Mzee Kagame huyu. Na Rwanda imejengwa, yani anasema ukiingia pale Kigali, yani unaweza ukajua huko Ulaya. Mzee Kagame namna alivyoijenga Rwanda. Hilo ni jambo mojawapo. Lakini jambo lingine unatakiwa ufahamu ya kwamba magari yote yawe ya private ama yawe binafsi yamewekewa chip maalum ambayo itakuwa inafuatilia mwendo wa leseni. Hivyo hakuna umuhimu wa kusimamishana barabarani na askari wa usalama barabarani, kwa sababu kila gari limewekewa ndio litafuatilia mwenendo wa. Angalia watu visionary hapo, pasina kujali vyovyote itakavyokuwa. Haya.
Kama kawaida tunajua wazi kwamba Afrika kuna makanisa mengi kuliko idadi ya viwanda tulivyo navyo. Huku Afrika kuna idadi ya makanisa mengi kuliko viwanda tulivyo navyo. Lakini huyu mzee Kagame yeye alifunga makanisa, hatusemi kuwa ni kitu kizuri, lakini aliwaambia waende wakasome ili waje wafundishe watu ustaarabu. Na akasema mtu aliyesomea na cheti ndio huyu sasa anaruhusiwa kuwa na nini? Kuwa na kanisa. Kwa sababu juzi hapa, kama mnakumbuka juzi, mzee Kagame alikemea vijana kuwa wanaabudu umasikini. Kwa sababu wanasema kila mwaka sio anaenda kufunga kwenye mtakatifu wa Bikira Maria wa masikini. Na anasema hawa vijana ndo akawakemea akasema ni siku nyingine tena nikiwasikia mnaenda huko kuomba, si huko kwenye mlima wa maombi. Maana unaitwa mlima wa maombi wa Bikira Maria masikini. Bikira Maria wa masikini ndio unaitwa hivyo. Akawa anaongea nao vijana akasema siku nyingine nikiwasikia nitapeleka malori niwasombe wote niwaweke ndani mpaka mtakapobadilisha fikra zenu, muache kuwaza umasikini, muwaze utajiri. Akasema mimi nilidhani mnaenda kumuomba Mungu awape pesa, awape maarifa namna ya kufanya kazi, nyinyi mnaenda kuomba umasikini. Siku nikisikia nitawafunga wote ndani, alafu mpaka mtakapobadilisha fikra zenu kuanza kuwaza utajiri ndio nitawafungulia. Huyo ni Paul Kagame. Mzee Paul Kagame huyu. Lakini Paul Kagame ndani ya Rwanda alipiga marufuku vipodozi vyote vinavyowafanya wao nini dada zetu hawa watake kuwa kama wazungu. Alipiga marufuku hivyo vipodozi vyote ndani ya Rwanda. Uweze kukuta kule vipodozi mtu kujipodoa podoa, mtu alikuwa mweusi kama kinyago cha mpapule, kesho nakutana naye yuko mweupe sijui kama nini. Hivyo vipodozi vyote alipiga marufuku Rwanda. Kwa nini? Kwa sababu anawajali, anasema sisi ni Waafrika, na kama ni Waafrika lazima tukae kama Waafrika, sio mtu wanatuletea vipodozi na nyinyi mnakuja mnaenda mnajipodoa. Alipiga marufuku mzee Kagame. Lakini jambo lingine ambayo mzee Kagame huyu ameweza kulifanya ndani ya Rwanda, niseme kama wote tunavyotambua kwamba kimbilio la wanyonge wengi ni nguo za mitumba. Kwenda kununua nguo za mitumba ndio kimbilio la wanyonge wengi. Basi ufahamu tu ya kwamba ndani ya Rwanda mzee Kagame alipiga marufuku nguo za mitumba ndani ya Rwanda. Na nguo zikienda pale zikikaa dukani zaidi ya mwaka mmoja zinatolewa zinaenda kunini huko. Kwa mitumba hakuna, sijui sasa hivi. Lakini miaka hiyo alipiga mitumba kwa sababu nakumbuka hata wakati wa utawala wa Donald Trump wa Marekani alimuwekea vikwazo mzee Kagame. Rwanda aliwekea vikwazo kwa sababu wamekataa mitumba isiingie wapi? Isiingie hapo Rwanda. Angalia ni watu wanaojitambua. Ndio maana wanasema sawa, kwingine anaweza kaonekana ni dikteta, lakini watu wa Rwanda hawamuoni mzee Kagame kama dikteta, wanamuona mzee Kagame kama mkombozi. Nafikiri unaweza ukanipata vizuri hapa. Na kuna watu wengine wanajaribu kujitokeza, sijui sisi tunataka sisi tugombee uchaguzi na nini, anaweka ndani. Tawakawa sawa, mbona anawaweka ndani? Anajua hizi demokrasia ndizo zinazolichelewesha bara la Afrika. Pamoja na kusema kuwa Rwanda hakuna demokrasia, lakini kaangalie maendeleo yaliyoko Rwanda. Ndicho hichi ninachokuambia hapa. Lakini moja ya sifa ya Rwanda ni kwamba wanategemea sana kilimo kwa kiasi kikubwa. Hivyo serikali hii ya mzee Kagame imewekeza sana kwenye kilimo, maana tangu miaka iliyopita huko nyuma kilimo kimekuwa ni uti wa mgongo kwa maisha haya ya sisi watu weusi. Lakini mzee Kagame amewekeza sana kwenye nini? Kwenye kilimo. Sasa nchini Rwanda huwa kuna mashamba ya serikali, government farms, na huko watu wa Rwanda huwa wanaenda kulima kwenye hayo mashamba, lakini mashamba ni ya serikali na serikali wanapeleka ambulance endapo kuna mkulima anaumwa ama amepatwa na matatizo, basi anachukuliwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Ndio maana hasa unaona Patrice Otieno, huyu mtaalamu wa Kenya, alisema leadership is to save people. Yaani kwa maana kazi ya kuwa kiongozi ni kutoa huduma kwa watu unaowaongoza, sio kutishana tishana kila siku. Tutakuweka ndani, wewe nini? Sijui nini. No, kiongozi sio kutishana na watu, ni kuwatumikia watu. Jambo lingine, Mzee Paul Kagame 2008 ili kuweka mambo sawa ndani ya Rwanda alifanya kitu cha kiungwana sana, ambapo viongozi wengi hawawezi kufanya hivyo barani Afrika, maana swala la usawa limekuwa ni tatizo kwa viongozi wengi. Lakini Mzee Kagame alitoa mikopo au mkopo kwa kiwango sawa na wanaume na wanawake kwa ajili ya kufanyia biashara, na kwa muda waliopewa basi watahitaji kurudisha mkopo huo. Lakini maajabu ni kwamba wanawake walifanya vizuri sana kuliko wanaume nchini Rwanda.
Na wanawake hawa sasa wa Rwanda ndio wanaolipwa mishahara mizuri kuliko wanaume kwa 10%, na hata bunge la Rwanda 60% ni wanawake. Mzee Kagame amewaamini sana wanawake. Sijajua kwa sasa hivi kwa idara ya ulinzi ya usalama wa Rwanda inaitwa NISS, sijajua kwa sasa, lakini miaka kule Rwanda nafikiri watatuambia, lakini miaka hapo nyuma mkuu wa usalama alikuwa ni mwanamke. Huyu mwanamama huyu alikuwa ni mwanamke mkuu wa usalama. Kwa hiyo unaweza ukaona ni imani aliyoijenga kwa nani? Kwa wanawake, ili kuwe na nini? Ili kuwe na usawa. Na kwa kukazia tu ni kuwa Rwanda ndio ina wabunge wengi wa kike barani Afrika, japo hatujajua kwa mabunge mengine haya ya Afrika. Yes. Lakini kama hiyo itoshi, nimalizie na hii hapa kwamba ni mataifa machache sana Afrika ambayo yanatengeneza magari. Mwaka 2018 kampuni ya Volkswagen kutokea Ujerumani walifanya assembly ya gari lao la kwanza nchini Rwanda, na hayo yakawa ni mafanikio makubwa kwa Rwanda. Cha kushangaza ni kwamba mwaka 2019 Rwanda ikatangaza kutengeneza magari yake yenyewe na kuwafanya Volkswagen wafunge ofisi zao nchini Rwanda. Hata Kenya pia kulikuwa na nini utengeneza, lakini hapa Rwanda hapa kwa sababu nini, gari la kwanza Volkswagen, kampuni ya Volkswagen wali assemble hapo Rwanda, na baadaye miaka ilipoendelea Rwanda hawa sasa walichokifanya Rwanda wakatengeneza magari ya kwao wao wenyewe. Huyu ni mzee Paul Kagame. Mataifa mengine yako wapi kutengeneza magari yao? Mataifa mengine yako wapi kutengeneza magari yao? Kwa ndio maana hata wale watu wa nini utapinduaje kiongozi wa namna hii? Kiongozi aliyesustain amani, kiongozi anayeleta maendeleo. Kuna mambo mengi tu mzee Kagame ameifanyia Rwanda. Hapa siongelei kwingine nje ya Rwanda, naongelea ndani ya Rwanda, kuwa watu wa Rwanda wanamuona Kagame ni shujaa wao kwa sababu ya amani. Jamani, bila amani hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Ndio maana unasikiaga hata huku kwetu huku Tanzania watu wasema jamani, kataa watu wanaotaka kuvuruga amani ya nchi, kwa sababu bila amani hakuna kinachoweza kufanya. Kuna vijitu navisikiaga huko vinajiita mwanademokrasia. Asikia oh, hapa lazima kutokee mtutu wa bunduki hapa, lazima tuende tukauane. Unajua mtutu wa bunduki kweli? Unajua vurugu zikitokea? Unajua vitu gani vikitokea? Mnaongea tu, lakini amani ni jambo la msingi sana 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 ambalo bila nchi bila kuwa na amani, hilo ni tatizo. Kwa hiyo katika kuyajibu haya sasa uweze kujua lakini pia kuwa Kigali ndio mji mkuu wa Rwanda, na mpaka sasa Kigali ndio jiji safi kuliko pengine popote pale barani Afrika. Mji wa Kigali kulingana na tafiti za mwaka 2019 ulikuwa na watu 1,170,000, sio wengi. Lakini pia yani hii Rwanda yenyewe ndio mji unaoongoza kwa nini? Kwa usafi. Maana kila siku ya Jumamosi wao wanafanya usafi pale Rwanda pale, na ni mji safi kweli kweli. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini cha kumalizia kabisa, taifa la Rwanda ndio taifa lenye wanawake wazuri kuliko kwingine. Hapo Rwanda pisi za ukweli wako pale. Tukiongea unaongelea ya nini? Ndio ukuu wa Mwafrika wenyewe. Tunaongelea ya nini jamani? Nyinyi wenyewe wanaume si mko hapo mnajua. Rwanda ndio taifa linaloongoza kuwa na mademu wakali, wanawake wazuri. Rwanda, taifa la Rwanda, pamoja na yote niliyoyaongea. Kwa hiyo tuelewe kitu kimoja, mzee Kagame kubadilisha, kufanya mabadiliko huko kwenye idara ya jeshi si kuogopa mapinduzi. Hajazaliwa bado wa kumpindua mzee Kagame kwa intelijensia alionayo. Lakini mema mengi aliyoifanyia Rwanda, taifa la Rwanda, mimi sijali ametoa wapi, amefanya nini, sijali, lakini mema mengi aliyowafanyia watu wa Rwanda hakuna mtu ambaye angependa. Okay, by the way, wapinzani wanakuwepo. Kwa mfano mambo ambayo mzee Kaguta Museveni ameifanyia Uganda, usingetegemea kama kungekuwa na wapinzani ambao wanaenda kushtaki kule kwa mabeberu kuwa huyu anakandamiza nini haki za binadamu. Na mzee Kaguta Museveni, nyinyi wenyewe mnakumbuka juzi hapa baada ya kupiga pini masuala hayo ya ndoa za jinsia moja, alichokifanya huyu mwingine huyu Bobi Wine ameenda kumshtaki kule na kwenda kushtaki kule Benki ya Dunia, wamemwekea vikwazo, hatukupi mikopo. Na mzee Museveni akasema hata bila mikopo yenu sisi tutaweza kusurvive, kwa sababu kabla hamjaja Afrika hatukuwa sisi na mikopo, na mikopo hiyo wametutengenezea mazingira wao wenyewe ya kukopa. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo habari iliyoko.
Kagame kufanya mabadiliko kwenye jeshi, lakini kufanya mabadiliko pia kwenye kile kikosi cha nini na kuweka mtoto wake, kwa sababu na mtoto wake mwingine yuko kwenye idara ya usalama na binti yake pia vile vile. Sio kuwa na nini, sio kuwa anaogopa kupinduliwa. Wa kumpindua Kagame sijui ni nani, wangekuwa walishampindua siku nyingi sana, lakini intelijensia aliyonayo ogopa sana. Ni mtu bora sana, ni mwanaintelijensia mkubwa sana. Kagame ni jasusi mzuri sana wa karne, naweza kusema hivyo. Nakushukuru sana mwana Ukuu wa Mwafrika, asante sana kwa kuwa pamoja nami hapa kwenye hii channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana.